Mambo vipi? Najua wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahangaika pia kupata content za kuangalia katika kipindi hiki ambacho watu wako ndani, wameambiwa wakae ndani kwa ajili kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, ugonjwa wa COVID-19. So leo nimekuja na content ambayo ina listi ya makala 10 za kimichezo, michezo kwa ujumla, ambayo unaweza ukaziangalia na ukapata kufahamu zaidi mambo mengi kuhusiana na michezo ukiwa uko ndani wewe kama wewe. So cha kwanza kama kawaida, hakikisha una like hii video, una comment pia kama umependa makala yoyote, na cha tatu una subscribe ili kuweza kupata notification kwa ya kila content nitakayokuwa na post kuanzia sasa hivi utakapo subscribe. And welcome to the team. So hii ni You Need to Know This, and karibu, mimi ni mtayarishaji wako Travis Senior. So documentary ya 10 ambayo ningependa upate kuifahamu na kuiangalia ya kimichezo ni moja inaitwa Sadio Mane Made in Senegal. Hii ni documentary mpya kabisa, imetoka mwaka huu 2020, inamuhusu mchezaji bora wa Afrika tulionaye sasa hivi anayechezea klabu ya Liverpool pale Uingereza, Sadio Mane. Wote tunamfahamu Sadio Mane kwa kiasi kikubwa, ndio mchezaji bora wa Afrika, na hii ni documentary ambayo imeelezea maisha yake. Tumekuwa tukimuona Sadio Mane kwenye na kupata taarifa zake chache chache, maisha, lifestyle yake imekuwa ni too humble, lakini kuna habari zimeonyesha anasafisha vyoo kule kwao Senegal. Tumeona juzi kati kajenga hospital. Kwa nini? Anasema ni kwa sababu dada yake alizaliwa nyumbani, hakuwa na hospitali na vitu kama hivyo. So hii ni makala ambayo itakuelezea Sadio Mane ni nani, historia yake ya mpira mpaka amefika pale leo alipo. So ni muhimu sana ukaiangalia, ni nzuri. Hiyo ilikuwa ni namba 10, Sadio Mane Made in Senegal. Ya tisa ni inaitwa Michael Jordan The Last Dance. Kwa wale watu ambao wanampenda Michael Jordan au wapenzi wa basketball, hii ni moja kati ya makala nzuri sana na yenyewe ni mpya, imetoka juzi tu, The Last Dance, ikionyesha pia, haijaelezea sana maisha ya Michael Jordan kwa undani, lakini imeelezea kipindi chake kile cha mwisho, hasa msimu ule wa mwisho na mambo tofauti tofauti yalikuwa yanatokea ule msimu, na kwake ilikuwa ni vigumu kiasi gani kuiacha basketball, lakini pia inaelezea mahusiano yake yeye na wachezaji wenzake mbalimbali pamoja na shutuma mbalimbali zilizokuwa zikiendelea kwa wakati huo. So unaweza ukamuelewa vizuri Michael Jordan na ukaiangalia pia hii na ukaielewa. Inawezekana pia ikakuondolea ubishi kati ya Michael Jordan na LeBron James, nani mkali zaidi. Inaweza kukusaidia. Ya nane ni makala inaitwa Stop at Nothing ya Lance Armstrong. Armstrong alikuwa ni kijana ambaye alikumbwa na kansa, lakini baada ya muda alikuja akapona kansa. Alikuwa ni mtu mwendesha baskeli. So unajua mashindano ya baskeli yale nyonga sana na nini, kwenye vilima, kwenye mabonde na nini. So yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipona, na baada ya hapo akaja akawa bingwa zaidi ya mara 4 kwenye mashindano ya Paris na nini na vitu kama hivyo. So alikuwa ni inspirational, motivational kwa watu wengi, hasa wanao wenye kansa, lakini pia hata ambao hawana kansa, kwa sababu ilikuwa ni kama maajabu kumuona mtu kama yule ame recover na amekuja amekuwa champion na nini na vitu kama, lakini mwisho wa siku inakuja kubumbuka kwamba kumbe jamaa alikuwa anatumia madawa fulani hivi ili kuboost ile energy na nini kwenye mwili wake, na ndicho kilichokuwa kinamfanya ashinde. So inakuja kuharibu kila kitu, rekodi zake zote zinakuja kufutwa na nini na stuff like that. So hii ni makala nzuri sana pia kuiangalia. Ya saba ni makala inaitwa Strive for Greatness ya LeBron James. Yeah, so tumemwangalia Michael Jordan kwenye makala yake ile ya The Last Dance. So hii ni Strive for Greatness ya LeBron James. Kwa unaweza pia ukaiangalia, inamuonyesha LeBron James pia katika misimu yake mbalimbali akiwa NBA, toka enzi hizo kakiwa kadogo, historia yake pia kwa ujumla, ametokea wapi, kule Akron, alikuwa anaishi Akron kule, na mwisho wa siku mpaka sasa hivi amekuja kuwa mtu mmoja mkubwa. So changamoto gani alipitia, masuala ya ubaguzi na nini na vitu kama hivyo kwa mashuleni. Vyote hivyo utavipata na kumpata kumfahamu zaidi LeBron. Itakusaidia ukiangalia ile ya Michael Jordan, ukiangalia pia na ile ya LeBron. So mwisho wa siku unaweza ukakaa chini ukaangalia nani ni great of all time. Ya sita ni makala ambayo imeongelea kombe la dunia la mwaka 2018. Kwa hiyo imeandikwa 2018 FIFA World Cup. Ni the official film. By the way, iko YouTube pia, ina kama lisali moja na so hii inaonyesha mashindano mazima ya 2018 toka timu zinaanza kuqualify Surprise gani zilitokea katika qualification, kuna timu hazikuqualify wakati zitegemea ziqualify, and kuanzia day one timu zinatua Russia first day. Baada ya hapo zinaanza kujiandaa na nini, mazingira kule yalikuwaje, pressure zile za timu, yale maongezi ya kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, media zilikuwa zinaripoti nini. So ni kitu cha msingi sana kuiangalia hii kitu. Kwa ni na lisali moja na iko pia YouTube, unaweza ukaingia na ukaandika pale kwamba 2018 FIFA World Cup the official film iko pale, iangalie, ni ya msingi sana. Kama kawaida, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike hii video pamoja na kushare kwa wenzako wote wanaopenda michezo dunia nzima ili wapate content ya kuangalia kwa kipindi. Ya tano inaitwa The Story of Lewis Hamilton, the six time champion. Hii ni inamuelezea Lewis Hamilton. So hapa naongelea mbio za magari. Kwa wale watu wanaopenda mbio za magari, wanafuatilia Formula 1, Formula 2, hii pia ni nzuri sana. Utapata kumfahamu zaidi Lewis Hamilton, ametokea wapi, ameanza kushiriki Formula 1 mwaka gani, ameanza kupata ubingwa wake wa kwanza mwaka gani, ilikuwaje kuna huo msimu, vitu gani vilimkwamisha na nini na vitu kama hivyo, figisu gani pia alikuwa anafanyiwa and stuff like that. It's very very important ukaelewa. Hapa ni documentary inaitwa The Strength in Numbers, the Golden State Warriors NBA Championship ya mwaka 2014 na 15. So hii imeelezewa safari nzima ya timu ya Golden State Warriors ambayo ilikuwa haijashinda ubingwa wa NBA kwa zaidi ya miaka 40. So walikuja wakashinda mwaka 2014, msimu wa mwaka 2014 15 kwa namna ambayo haikutegemewa kabisa, kwa sababu walikuwa ni underdog. Ile timu ambayo haitegemewi kuja kushinda, so unajua. So baada ya hapo Golden State Warriors imekuwa ni timu ambayo imedominate league ya NBA. Ile documentary pia ambayo iko YouTube pia unaweza ukaiangalia pale, na nafikiri pia hata kwenye Netflix huko watu wanaweza wakaiangalia na wakaipata. Inaitwa The Strength in Numbers 2014 2015 NBA Champion Golden State Warriors. Ni ya msingi sana kuiangalia kwa wale wapenzi wa basketball. So ya nane ni documentary inaitwa Being Serena na inamuhusu Serena Williams. So kwa wale ambao tunamsikia tu Serena, najua wengi hatufuatilii sana tennis, lakini it's very important ukaanza kufuatilia mambo ya Serena Williams kwa sababu ni mmoja kati ya black women ambao wamefanya vizuri sana kwenye tennis. Hakuna kama yeye by the way. Inakuelezea changamoto ambazo anazo na amezipitia, hasa akiongelea jinsi ya kurudi kwake, alivyokuwa anaona kwamba ni kitu fulani cha tofauti sana baada ya kupata ujauzito, kufunga ndoa, amepata ujauzito, baada ya hapo akapata mtoto, alikuwa anawaza, je, nikirudi nitarudi kwenye ule ubora niliokuwa nao before na nini. So hofu za namna hiyo alikuwa anazipitia, lakini pia ubaguzi wa rangi, kuhisiwa anatumia madawa, kashfa nyingi sana amekuwa akiandamana nazo pia Serena. So hayo yote atakuwa anaelezea. Ya pili ni makala inaitwa Iam BOLT. Kwa wote najua tutakuwa tunamfahamu Usain Bolt. So Mjamaika huyu anakimbia balaa, anasepa kama upepo. So inaitwa Iam BOLT. Hii ni makala ambayo inamuelezea Bolt kwa kuanzia mwanzo mpaka huko mwisho. Inamuelezea kama kawaida, ni behind the scenes ile kwamba okay, kabla mashindano labda ya Olympic ilikuwaje, alikuwa anajisikiaje, magazeti yaliandika nini na vitu kama hivyo. Wakati anaanza zile mbio, kwa nini alikosea kuanza mbio ile, mwisho ikasababisha mtu mwingine ashinde na vitu kama hivyo. So it's very important kama unataka kumfahamu Bolt, ukafahamu ameshinda mataji mangapi mara ngapi na nini na vitu kama hivyo vyote, iangalie Iam BOLT. Na ya kwanza ambayo ningependa kumalizia leo katika hii list ya makala 10 ambazo za kimichezo ambayo ningependa tumuangalie, hii inaitwa Barca Dreams. Iko sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Barca Dreams au Barca Dreams. So hii ni makala inayohusu klabu ya FC Barcelona. Nimeweka hapa pia kwa sababu ni historia ambayo sijaona historia ya klabu ambayo imepitia changamoto nyingi kama ile. Ikumbukwe Hispania kiujumla pamoja na Catalunya kuna mvutano mkubwa sana wa kisiasa na umeanzia mbali sana. So ukitaka kufahamu huo mzozo ulianzia wapi, pia kwa nini Barca ilikuwa ikiteswa zamani na wafalme wengi, madikteta kama kina Franco ambao walikuja kuitawala Spain wakawa wanaiumiza sana Barcelona. Lakini pia Barcelona imeanzishwa na nani, mwaka gani, ilikuwaje kuwaje mpaka ule uwanja pia kuja kujengwa pale, ilikuwaje kuwaje hizi style. Hey, so utapata kufahamu legend kina Gamper, utapata kina Kubala, Cruyff, utapata kufahamu kina Pep Guardiola, utapata kumfahamu Mourinho pia alivyokuwa Barcelona, ilikuwaje mpaka akanyimwa kazi, akamind, akaenda Inter, alikuja akaifunga Barcelona, akashangilia sana. Ni hayo yote utayapata humo, kina Xavi, kina Iniesta, kina Messi walivyokuja na vitu kama hivyo. Nadhani hata viongozi wa timu zetu za kibongo wanaweza kaiangalia hii makala na ikawafundisha jinsi gani klabu inatakiwa iendeshwe, jinsi gani klabu inatakiwa isimame kwenye changamoto fulani wanazopitia na vitu kama hivyo. So it's very important pia ukaiangalia. Hata kama wewe sio mshabiki wa Barcelona, pata muda kuiangalia. Kwa nini Barcelona it's more than just a team. Ni kitu cha msingi sana ukapata kuelewa. So angalia hiyo makala inaitwa Barca Dreams. Iko YouTube pia, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Link zote za hizi makala kama ziko YouTube nitazipost hapo chini kwenye description. Hakikisha una like hii video, una comment na una subscribe, lakini pia una share kwa marafiki zako wengi wanaopenda michezo ili wapate kupata content ya kuangalia katika kipindi hiki ambacho tuna masuala ya lockdown na nini kwa ajili ya coronavirus. Mpaka muda mwingine nitakapokuja na content nyingine, stay safe, stay at home. Ciao.